Na kwa muda huu sasa tuangalie the use of while loop kama tulivyokuwa tumetumia katika for loop. Tuangalie. Page yangu ni empty hapa, na ukiona sasa hivi nimebadilisha file path ambayo sasa hivi ni while.php. Tuangalie output yake. Mfano wetu ni huu hapa. Nime declare PHP kama kawaida, nime initialize variable hapa kama kwenye PHP, kwenye for loop ambapo nilikuwa na initialize variable hapa. Hapa nimekuja nimeweka condition yangu kama nilivyoweka huku condition yangu. Hapa nimekuja nimeweka incrementation kama hapa nilipoweka incrementation hapa. Tofauti yake tu ni position ya incrementation na position ya initialization na position ya condition. Kwa hiyo all the rest are the same. So hii ni output yangu ambayo nataka kui output hapo, na nikisave hapa tutaona huko output kwamba ni the same output na kwenye for loop. Asanteni, twende kwenye tutorial inayofuata.